Dear viewers, we regret to inform you that we will not have the actors' images in this and some few episodes to come. However, we are working to resolve the issue. We would like to thank you for your continuous support since we started this channel. We are committed to make sure that we bring more entertaining and quality programs in the best way possible. Thank you.
Previous on Famous Dispensary.
The good news is I have a couple of friends and they are from different countries. So what they do is that they get money, they get funds from each other, they pile them up and distribute to different health facilities. Are you willing? Oh?
Of course, very, very ready. What we do, let me write a message to my staff. We need to have a meeting tomorrow at 8 in the morning.
Tukutane kazini kesho at 8 a.m.
Mi sijui kwa nini naona Mumias ikinikaribia. Kama ni mimi nakaribia Mumias. Hebu niangalie hako kama nilikuwa na pesa kidogo, niweze kuenda nyumbani kesho.
Morning hours at Famous Dispensary.
Mko aje?
Mzuri, madam.
Saseni.
Tuko mzuri, madam.
I'm very happy today. Nimefurahi kwamba mmefika kwa wakati and we need to do some thorough, thorough, thorough cleaning. Kila mahali, the windows, pale kwa latrines pia kuoshwe. The whole compound must be thoroughly clean.
Hiyo ni kweli.
Tuko na wageni wanaingia mwendo wa saa 7:30 hivi. Yeah, we have donors from all over the world.
Haya, hebu nikuulize madamu, ati kuna donut?
Ah, ah, Njoroge, sijasema donut. Ai, yani wewe udhaifu wako tu ni chakula.
Ah, hapana, si. Oh, si, unajua sikuwa najua, nilikuwa nafikiri ni donut tunale.
Njoroge ni kukula tu ndiye anapenda.
Ni kweli na tusimseme.
Anyway, acha tuendelee. Yeah, kuna donors wanakuja all over the world, wametuletea gifts. Si mnapenda zawadi?
Eh.
Wametuletea gifts. Si gifts zenu, ni za hospitali. Ni vizuri tupange kila mahali, tuhakikishe kwamba kila mahali ni kusafi. Alafu Njogu, tunatumia ile tent ya blue.
Eh?
So utapanga pale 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 ndipo mtapitch.
Okay.
Alafu viti pia viekwe vizuri for the sake of our visitors. And I believe kila mtu alibeba nguo. So baada ya hii kazi yote, kuna bafu ziko huko chini, tutaoga, alafu tutahakikisha kwamba tunapendeza. Secondly, kuna caterers wanakuja kupika. You know we have a lot of food to prepare for the sake of our visitors. Na sisi pia tutakuwa na kasherehe kadogo jioni kuwakaribisha wageni wetu baada ya kumalizana nao. So kindly behave. Nimeona Nyagarama amefika. Karibu sana mzee.
Asante madam. Unajua niliona nikuje niwasaidie.
Nimeona Skola.
Niko hapa madam, thanks.
Nimeona Philo.
Oh, present madam.
Ni mimi ndiye nilimuita.
Umecheza chini nini bana wewe?
I'm really pleased. So watasaidiana na nyinyi muhakikishe kwamba kila kitu kimekuwa salama, chakula kipikwe kwa wakati, alafu yeah, kabla ya wageni wetu kuingia tuhakikishe kwamba tumejitayarisha. Kwa nini unaniangalia hivyo Njoroge?
Hapana, siko baya madam. Unajua nakuangalia tunafurahia na smile tu. Ni furaha ya wageni.
So kila kitu kifanywe kwa wakati. Sawa sawa.
Eh.
So Njogu, enda pale kwa store, toa brushes, toa moppers, toa kila kitu. Omo iko pale. Ha? Kila kitu kifanywe kwa wakati. Sawa sawa. Okay, tuanze, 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 tuanze.
Wewe enda utoe brush wewe, Njogu.
Wewe ndio uko na funguo, utaenda utoe.
Let the work begin.
Hey, mumesikia vile madamu amesema. Haya, kujeni, kujeni niwapatie kazi. Philo.
Oya.
Kuja hapa nikupatie hizi vitu. Na hii store imekaa siku nyingi bila kufunguliwa. Shika brush. Shika Omo, muende muanze kazi. Karai ziko huko karibu na bathroom.
Na kwani hapa naona bar soap, kwani ilikuwa ya mwaka gani hii?
Wewe wacha maswali mengi, kaanze kazi. Wewe utaanzia hapa kwa choo. Usugue hiyo choo kabisa ya wageni, sawa sawa?
Ndio, nimekusikia.
Haya. Fanya hivyo na ufanye haraka haraka kama watu wa Jay-Z. Changamka.
Ati umesema?
Nimekwambia uchangamke kama Jay-Z.
Njogu, Jay-Z ni rapper. Gen Z
Fanya hivyo wewe. Na uambie watu, yule hatafanya kazi yake vizuri, atakosa chai. Sawa sawa? Hata kwanza wacha niende niiweke kabla watu wa kupika hawajafika. Ingawa ni kidogo, Baba uipokee, libariki na ulitakase. Ingawa ni kidogo, Bwana uipokee, libariki na hata pengine haiimbagwi hivyo. Na hii maziwa yao leo ni kama iko mzuri, ilikuwa inajua kuna wageni.
Hours later.
Guy, sasa huwa anaimba imbaje ati Dibre? Guy, ulisikia wapi?
Skora, si umwambie huyu hajui kuimba.
Guy, hata niwaambie mimi machali. Mimi siku ile nilikuwanga dancer, guy. Aki mimi nilikuwa na wakili.
Ati ulikuwa na tukili. Ati ulikuwa na akili, ulikuwa na akili nani?
Guy, akisikia huwa anacheka cheka aje. Si usugue vizuri, guy. Aki anakaaje? Unakaaje aki? Lete nyaga.
Afadhali uniite jina mzima, uniite tu Nyagarama, niite tu Nyagarama, Nyagarama.
Guys, is the same. Si hata mimi naitwa Scholastica. Sa ukiniita Schola, kwani niko na shida, guy?
Sasa wewe Skola, unajua ile jina yako ina match. Sasa ukiitwa Scholastica.
Guy, mimi si Scholastica. Aki unakaaje?
Achapu.
Mumias.
Mochangiri. Katika visa hivi vya ubakaji, hata watoto wadogo wanahusishwa. Ndugu yangu Messi. Andi.
Papa.
Umekuja?
Ndio papa, nimefika hapo tu nyumbani.
Karibu sana mtoto yangu. Na mbona hujakuja na mzee yako? Ama ulimwacha Nairobi?
Wewe, bwana papa, kukwambia tu ukweli, bwana hayuko.
Unajua hii Nairobi nimesikia kuna mafuriko.
Famous Dispensary.
Distinguished guests from all over the world, I mean the United States of America, we have a visitor from Europe and even from Asia, specifically India. And we also have one of my best friends from Nigeria and our neighboring country, Tanzania, here. I want to really thank you for coming, but before then, allow me to introduce myself. My name is Elizabeth Muthoni Chege. I am the director of Famous Dispensary, and I want to thank all of you for this philanthropic act that you have decided to take and support our only health facility in the region. Feel welcome in our country.
Thank you very much.
And I want to give you a short history about this facility. Famous Dispensary was founded 50 years ago by one of the European missionaries. And by that time, my late dad, Mr. Chege, may his soul rest in peace, was working in Mzungu's farm. Because of his diligence in his workplace, he was given this dispensary to run. And by God's grace, my dad gave me the facility to inherit. I want to support my staff members who have worked diligently, tirelessly to ensure that we have always given our people good health. You are the ones who have made this facility stand up to today. I really want to thank you. Now, without wasting time, Allow me to welcome my Nigerian friend, Delight Treasure, who will later welcome her visitors from different countries, as I've mentioned. Again, thank you, thank you, thank you. And to my staff members, always know that I highly regard and appreciate your tireless work. Welcome, Delight.
Thank you very much, Elizabeth. I find it a bit awkward calling my friend by her actual name, which is quite long. But all the same, because this is a formal meeting, I'll ensure that I use the appropriate language at the appropriate time. So my name's Delight Treasure or Delight Ifo. I come from Nigeria, from Igbo community. I met Liz, sorry, Elizabeth, some time back. I was traveling and assessing. I also work in the health ministry in our country, and I met her through another partner of ours. And I was very interested to understand. I have a friend, and yet she's also interesting to be around because she's very focused. I decided to put her on board on the group we have, that she cannot fit, but she actually fits more than fitting. In fact, I was amazed because this dispensary, from the time I came to know about it, it did not seem like it was going anywhere. But now that I continue to meet her and to relate with her, I came to realize that the dispensary needed a lot of help. And anyway, so as we continue to relate and continue to be friends, I understood that friendship is not only about talking and eating together and having fun, but it's also about helping each other. A friend in need is a friend indeed. So I applied the same strategy, and so that because I have a connection with other people around the world, I didn't find it hard to bring in some partners to assist her. So I'd like to welcome the fellow members of this organization that actually assist other health facilities around the world, and they put together their money. They are quite focused people who have vision of helping people around the world to invest in more, I can call it, let me put a better word for it as we put it in English, because I can use Igbo here, you will not understand. But I can say they put head and head together and try and help people to meet their dreams. So this organization, as we can hear, it is called DTC, Dream Company Treasure, if I'm not wrong. Yeah, it's supposed to help people meet their dreams, and also the different companies acquire treasure. So without any further delay, I'd like to allow the other members to introduce themselves, and please be free. Free, meaning that you don't make it look like you're being forced to say nice things. Say that which you know you've seen and what you've understood by what I've said. And in case there's any other question you have, you can ask. I'm very much pleasured to introduce all of you, and thank you very much for coming. It means a lot to all of us, and we don't want to make you feel like we are giving you an interview or forcing you to give money. No, we know what you're able to do. We know your potential. Welcome our brothers from UK, from America, from India. We are very glad to have you here.
Mumias.
Umeshinda aje baba?
Watoto wa siku hizi wanashangaza sana. Ha? Anjiku, miaka ngapi hatujaonana, halafu unaniuliza nimeshinda namna gani? Hata mkate nusu hawezi leta. Mtoto yangu.
Baba.
Ni miaka mingi hatujaonana na sasa unaanza kuniuliza nimeshinda namna gani? Angalia vile nyumba inakaa. Hata pesa hujaituma ya kujenga nyumba.
Baba, pole sana, pole.
Na unajua wewe ndio tegemezi kwa hii nyumba.
Si kupenda kwangu, elewa tu tafadhali.
Mbona unakaa umekonda sana? Uko mgonjwa?
Ni ile shida nimepitia huko, zimekuwa nyingi yawa. Nashindwa hata nitaendelea aje. Najua ningekuja na bwana saa hii, lakini maisha imenifunza. Imenifunza tu ukweli. Watu wanaweza kuwa wanyama. Nimepatana na mwanaume mwingine hapa, haki amenifanya niamini tu amenipenda, kumbe ni ujinga tu tupu ya kusingiziwa huko kazini. Nimepoteza kazi, nimepoteza kila kitu papa, hata sina kitu. Nakuomba tu msamaha, unionee tu huruma. Nimeona tu nirudi nyumbani, sina mahali ingine ya kwenda haki. Usinifanye nilie.
Oh, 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 oh. Basi, basi, basi. Usianze kulia bwana, msichana wangu.
Baba.
Unajua sasa ukianza kulia na baba yako aanze kujisikia kulia, sasa itakuwa namna gani bwana? Saa zingine mimi nasema ukweli. Shida zingine ni wewe umejitakia nani, Anjiku.
Nakuomba tu msamaha baba.
Kwa sababu tulikuwa tumepanga vizuri sana, halafu ukatoroka. Tulikuwa tumepanga uolewe na ule mzee Anania, ako na pesa. Lakini sasa umeenda Nairobi ukapata mwanaume akakudanganya, akakwambia, "Oh, nitakununulia ndege saba." Basi sasa unaona umerudi hapa Mumias, tukuliwe na baridi na saa hii mvua inanyesha.
Pole baba, sikuwa nataka kukuwa na hali kama hiyo.
Haya, sasa usilie, fanya hivi, ingia ndani, utapata Nasambu wako hapo. Mtaongea zaidi. Na hii maneno ya Nairobi, ati umepata mwanaume amekudanganya, eh? Hata ni bado hujakuwa na mimba. Inaenda kule nini? Si unakumbuka ile tini yangu bado niko nayo. Ile tini ya kurukaruka hii. Ndio naenda huko kanisa, naenda kuomba huko. Basi, ingia huko tutaongea. Hata Nasambu sijui kama atakubali hiyo story yako.
To the director and all members who are in here, this is Simon Porter from the US, and I am 74 years of age, and I'm delighted, so delighted to be here witnessing this event of Famous Dispensary. Thank you.
Hello.
Hello.
This is Harry Jackson from the UK. I'm very happy to be here. Just a correction. The organization is called DCT, Dream Come True. So we believe this equipment that we brought in here will help many people from this area and around the globe. Thank you very much. Hello.
Hello.
Msishangae nimetoka wapi, lakini mimi ni Mswahili pia. Jina langu ni Mlisho. Watu wanajua kama Mlisho kabisa. Sina jina moja kama mkate, lakini naitwa Athumani Mlisho. Na furaha sana kuja hapa kuleta vyombo vya matibabu katika hii hospitali. Asante sana.
Sawa.
Hi all.
Hi.
Are you happy today?
Yes.
Well, this is Rashid Rawal, and I'm very delighted to be among you here. We believe that these equipments here will be a great help to the patients in terms of offering better services. Thank you. Well, I didn't come alone. I have my wife with me. Mrs. Rawal, just stand and say hi.
All protocol observed, ladies and gentlemen. How are you today?
Fine.
I don't have much to say, but thank the management of this dispensary for a job well done so far. We will continue to support you.
Now, I return this mic to my husband to finish. Thank you very much.
Sisi iko furahi sana wakati nyinyi iko saidika. Mimi iko kwenda India halafu mimi kuja na more equipments. Let me just return the mic to our moderator before you people die of laughter.
Thank you very much for your kind introduction. And I apologize. I actually had confused the name of my company with the name of the company. Mine is also called Treasure. And I really apologize. Yeah, it is dream come true because the organization's purpose and the mandate is to make the dreams of other companies come true. So this equipment, I've come to realize it's just a way of developing other companies or other health facilities. Thank you very much for introducing yourselves, and I welcome you very much. And with those few remarks, I'm very sure we finished this part of the meeting.
Yes.
Yes, I don't think there's any other agenda. But I can hand it over now to the initiator, the instigator of the initial part of the meeting, beloved Liz, Elizabeth. It is a pleasure to introduce you again, to allow you to finish this meeting with your closing remarks and actually beautify the entire meeting with your lovely words. Welcome, Elizabeth. I welcome you again.
At Mwafarasi family in Mombasa.
Aisee, si huyu mwanadada anapendeza.
Dada yupi baba?
Ah, Lukman. Kwa hizo dakika zote umetazama televisheni, haujaona huyu mwanadada amekaa karibu na mkubwa wa hospitali? Huyu Mnigeria, huyu mwenye ametoka kuongea dakika chache zimepita.
Baba, mimi kile kimenichekesha ni yule Muhindi mwenye alikuwa akiongea pale.
Wachana na Muhindi na uhindi wake. Mimi nasema yule Mnigeria.
Ah, si nimemwona baba, sasa shida iko wapi? Lakini anapendeza.
Sijasema kuna shida, nimesema anapendeza.
Ah, baba, nimekusikia.
Huyu Lukman haelewi baba. Unamwambia hivi anajibu vile. Msianze sasa siasa zenu. Mi nasema hii tasnia ya wanahabari mi naipenda sana. Unaona wanahabari wamekaa pale, hao wanahabari nawahusudu sana. Mimi ningekuwa nasoma kile ningetaka nikiwa mdogo, ningechagua tasnia ya wanahabari. Ni vile baba yangu hakutaka kabisa, alikuwa anataka nikuwe tu mtu wa kushona nguo na ukulima.
Ah, lakini baba, sasa washonea nani isipokuwa sisi sasa?
Wewe unaongea vibaya bana. Lukman, waongea vibaya sana. Wachana na Lukman Rashid. Unajua yeye anapenda siasa sana. Nilikuwa nikisema hivi, wakati nilikuwa nataka kusoma, mimi ningetangaza vizuri sana kuliko hawa unawasikia.
Baba, hebu ungetangaza vipi baba? Ai, wewe hukai mtangazaji baba.
Hata mimi nakubaliana nawe mara ya kwanza Lukman. Hebu tangaza nisikie. Tangaza tusikie baba. Mimi hamnijui. Nilikuwa nikifanya mazoezi ya kutangaza. Waziri wa Elimu Bwana Mteja leo alisema ya kwamba serikali itatoa bilioni 5 kufadhili elimu nchini.
Wewe
baba, hapo umeweza, hapo umeweza kabisa. Umeweza kabisa baba.
Hapo baba, naona kuzimia sigara.
Mimi sivuti sigara kabisa.
Lakini nipongezi nawe baba.
Lakini baba, nimekuinamia kabisa. Ati waziri wa elimu, hata mimi siwezi kutangaza hivi.
Aisee baba.
Nyinyi kazi yenu ni kupingana tu. Sasa mmesikia uwezo wangu.
Hebu tuone TV bana, tujue vile kunaendelea.
Famous Dispensary.
Mr. Mwangala Benson, kindly come forward. After that, I think we shall be through with this small but very beautiful celebration or maybe ceremony. And we shall have a photo session. Tutapiga mapicha. You can pick Picha with the Wazungus and the Wahindis, yeah, and then we shall have a meal. Yeah, we have a common meal together, and after that we shall be allowed to leave at our own pleasure. But make sure you make friends, interact. Eh? This is a very golden opportunity. Thank you, thank you everyone. Thank you. Mwangala.
Thank you very much. Asante sana. To Madam Director, Famous Dispensary, and the visitors who are here from different countries, all protocols observed, ladies and gentlemen, how are you?
Fine.
Yes, my name is Mwangala Benson. Ma-Gen Z mnaweza niita Penny, sivyo? For the Muhindi and the others, sorry, for the Indians and the other visitors, I have just told my fellow Kenyans that nowadays the youth, they call themselves the Gen Zs in this country. So I've just asked them to be free and call me in my short form name, that is Penny. As you can hear or see, I'm a bit old, but I represent all people, even if you are 95. Asante sana. My work here is just to say thank you for the visitors who have come here from different countries of the world. You have brought us many things, including drugs. Thank you very much. It will help a lot in treating many people with different diseases. Thank you very much. This meeting was a success. I know that, and I believe that you are all happy. I am very happy with the Indian man. Eh? Perhaps next time you come and teach us a little bit of Hindu.
Definitely, I welcome.
Okay, thank you very much. Thank you very much. I like the accent. I liked the accent. So, thank you very much. Asante sana. Asante sana. God bless this dispensary of ours.